Leo Machi 27 mwaka 2018, Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Mussa Hassad amekabidhi ripoti ya hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2017/18 kwa Rais John Magufuli. Kutokana na ripoti hiyo, Rais Magufuli amemwagiza Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo kuwasimamisha kazi wakurugenzi wawili wa halmashauri za Kigoma Ujiji na Pangani kutokana na kuwa na hati chafu za hesabu hizo, ambapo muda mfupi uliopita Waziri Jafo ametangaza rasmi kuwafukuza kazi watendaji hao. Ayo TV na millardayo.com imempata diwani wa Mwanga katika halmashauri ya Kigoma Ujiji Clayton Revocatus maarufu kama Baba Levo, ambaye amefunguka kuhusu kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya Mwanga.
Tumepata taarifa kwamba halmashauri yetu imekuwa ni moja kati ya halmashauri ambazo zimepata hati chafu, na hati chafu inaweza kutokana na vitu vingi. Kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha halmashauri ikapata hati chafu, na kama tutakuwa tumepata hati chafu itakuwa ni hati chafu ya tatu mfululizo, umeelewa? Lakini sisi hati zingine, vitu vingine vinavyosababisha sisi tunapata hati chafu ni vitu ambavyo vilifanywa na madiwani wengine. Kwa mfano, mambo yaliyofanyika 2013, 2014, hoja ambazo zililetwa miaka hiyo sisi hatujawa madiwani. Kumbuka mimi nimekuwa diwani 2015, umeelewa? Kwa zile hoja kama hazikujibiwa zinahama mwaka. Ina maana mnakuja mnakutana nazo hoja, vitu ambavyo matumizi mabovu ambayo yalifanywa na madiwani wengine. Lakini kingine cha msingi, Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji asimamishwe kazi. Sasa swali ninalojiuliza ni mkurugenzi gani anasimamishwa kazi? Kwa sababu huyu mkurugenzi ambaye alitakiwa ajibu hizo hoja amesha staafu tangu mwezi wa kwanza. Manispaa haina mkurugenzi, ina kaimu mkurugenzi, mtu ambaye amemkaimu, ambaye ana miezi sijui miwili sijui mitatu, ana mwezi mmoja na nusu sijui miwili, ambaye ndio ambaye amekaimu ukurugenzi kwa sasa hivi. Umeelewa vizuri? Na huyo mkurugenzi ambaye amestaafu, sisi tulishamkataa, tushapeleka hoja mpaka TAMISEMI kuelezea kwamba mkurugenzi huyu hafai, mkurugenzi huyu ana kadha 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 kadha, mkurugenzi huyu anaweza kutupelekea sisi kwenda kupata hati chafu. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kwa mkurugenzi yule. Aliendelea kutamba na mwisho wa siku amestaafu mwezi wa kwanza, ameondoka zake. Leo hii tunakuja kuingia kwenye hati chafu. Lakini nachoshukuru Mheshimiwa Rais ameagiza iunde tume kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi, kuangalia, kuhoji, kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika halmashauri ya Kigoma Ujiji. Na tume hiyo ndio ambayo itakuja kutoa matokeo. Na mimi nasema wazi, kama sisi madiwani tumehusika katika hati chafu hiyo, basi ni haki tupishe, tuwajibike, tukae pembeni ili waje madiwani wengine ambao wana uwezo wa kuendesha halmashauri. Kama ni kweli sisi tumehusika katika mchakato huo. Lakini kama sio kweli, tunaomba yule Mboya ambaye mkurugenzi alikuwa anaitwa Mboya ambaye amestaafu tena, kuna tetesi kwamba amestaafu kabla ya muda wake, aliomba, amekimbia, ina maana arudishwe aje ajibu hoja zake. Hiyo ndio pointi ya msingi. Lakini kama ni sisi tumehusika, basi ni wazi tuwajibishwe, tukae pembeni, mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini na kuhakikishia 100% imekuwa ni kazi sana kuwa diwani wa kuwa kuongoza halmashauri ukiwa mpinzani. Ukiwa mpinzani unakuwa unaendesha halmashauri katika wakati mgumu sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mkurugenzi mwenyewe anakulindia, au sio bwana? Ukimwambia hivi anasema sifanyi. Ukitaka kumshughulikia ina maana lazima irudishe, ipelekwe tena TAMISEMI, na wewe ni mpinzani. Kwa kunakuwa na vitu vigumu sana, yani uwezo wa kushughulikia hivi vitu unakuwa ni mgumu sana. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu kuna uwezekano kweli manispaa imepata hati chafu, na lazima tutajua sababu. CAG itatuletea ni hoja zipi ambazo zimepelekea sisi tukapata hati chafu. Lakini hisia zangu najua ni pamoja na hoja ambazo zilikuwepo huko nyuma, miaka ya nyuma, miaka 2013, 2014. Inawezekana wazi kama ni moja kati ya hoja ambazo zimepelekea sisi kupata hati chafu.
Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili upate notification pindi tunapoweka video mpya. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.